Na hii ni ile hadithi tuliokuwa tukiisubiri kwa hamu kubwa. Sauti hii unaoisikia ni ya msimuliaji wako Laban Pangapanga kupitia hapa hapa PSM kwa maana ya Pangapanga Simulizi Mix. Ukitaka kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, tuma neno niunge kwa herufi kubwa kwenda nambari ya simu 0717066500, nami nitakuunga moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp la Pangapanga Simulizi Mix. Asante na karibu. Ndugu msikilizaji, simulizi hii inajulikana kama Naujutia Ujana Wangu, lakini kumrazi, simulizi hii ni ya kusikitisha sana. Hivyo kama una moyo mwepesi, nilikuwa naomba unaweza ukatupisha kidogo kwenye mkasa wa simulizi hii, lakini kuna mengi mno tutajifunza ndani ya simulizi hii. Kumbuka, mara zote tunajifunza kupitia makosa ambayo yamefanywa na wengine, na muda mwingine tunajifunza kupitia makosa ambayo tumeyafanya sisi wenyewe. Hivyo tuna kila sababu za kujifunza kupitia simulizi mbalimbali ambazo zinasogezwa hapo katika sehemu yako sahihi kabisa inakuwezesha kupata simulizi hii na sio nyingine, ni PSM kwa maana ya Pangapanga Simulizi Mix. Ndugu msikilizaji, jina langu halisi naitwa Grayson Komba. Mimi ni mwenyeji wa Songea kutoka kijiji cha Lusonga kilichopo wilaya ya Songea vijijini, mkoa wa Ruvuma. Nina mengi mno ambayo kila nikiyakumbuka yamekuwa kama kitunguu maji ambacho kimekuwa kikiniliza kila mara. Ndio yamenisukuma leo nifike Pangapanga Simulizi Mix niweze kuyasimulia, kwani ni mambo ambayo yananifanya niujutie sana ujana wangu. Sitamani na wewe kijana unaonisikiliza uweze kuyapitia haya. Sitamani kabisa mjukuu wangu upite njia hizi ambazo kwa wakati huo nilihisi ni njia sahihi enzi ya ujana wangu, lakini leo babu yako nipo kwenye dimbwi zito mno lililojaa majuto na msongo wa mawazo. Kila nikiikumbuka jana yangu nimebaki nikijisemea ndani ya nafsi yangu, ningejua. Hakika majuto ni mjukuu, babu yako leo najuta mno. Ndugu msikilizaji, mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 7 ambao tulizaliwa baba mmoja mama mmoja. Nikiwa kama mtoto wa kwanza, nilitambua jukumu langu ni kuweka jitihada zaidi katika kusoma, kwa sababu kipato chetu kilikuwa cha kawaida sana na tulikuwa tukijishughulisha hasa na shughuli za kilimo. Hiyo ndio ilikuwa ni sehemu kuu ya familia yetu kujipatia kipato, pamoja na chakula ilikuwa ni shughuli ya kilimo tu, na hata kilimo chenyewe hakikuweza kukidhi mahitaji yetu kwa sababu tulilima kienyeji sana bila kufuata misingi ya ulimaji wa kisasa kutokana na hali duni ya familia yetu. Hivyo familia yetu ilikuwa ikikumbwa kila mara na changamoto. Kipindi hicho mimi nikiwa kama mtoto wa kwanza, baba yangu alinishirikisha mambo mengi sana, ambako mara zote alikuwa akiniambia, mwanangu, naomba uweke jitihada katika kusoma. Baba yako nipo, nitapambana kwa hali na mali kuhakikisha unasoma, lakini lengo langu kubwa mwanangu, baba yako sikusoma, lakini nataka wewe usome ili kesho uweze kuwasaidia wadogo zako. Kama unavyojua familia zetu, kwa sisi ambao tunatoka katika familia za vipato vya chini kiasi hiki, mara zote sisi watoto wa kwanza huwa tunaandaliwa mazingira kuwasaidia na wadogo zetu. Na mimi nilikiri hilo kwa baba, nikamwambia baba, na kuhakikisha nitasoma kwa juhudi zote, na mwisho wa siku naamini elimu hii itaweza kunitoa kimasomaso na kuwasaidia wadogo zangu.
Ndugu msikilizaji, maneno ya baba yaliniingia mno na mara zote kila nilipoyakumbuka yalinifanya nipate hasira ya kusoma. Hakika nilisoma na niliweka jitihada mno, kwa sababu kwa wakati huo pia haikuwa rahisi. Wapo wengi ambao walifaulu lakini nafasi hazikutosha. Hivyo ilikuwa ni jambo gumu kwelikweli na kitendawili kupata nafasi ya kwenda mbele kielimu, kwa sababu kwa wakati huo sio kama sasa, mjukuu wangu. Vyuo vimekuwa chungu nzima, shule zimekuwa zimetapakaa kila kona, lakini wakati huo kwetu haikuwa rahisi. Hivyo nililitambua hilo na nikasema lazima matokeo yangu yawe mazuri zaidi ili niweze kuchaguliwa. Hakika Mungu hamtupi mja wake. Huwezi amini ndugu msikilizaji, kwa maombi ya wazazi wangu na wadogo zangu pamoja na jitihada zangu nilizoelekeza katika elimu, mara baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi, matokeo yalipotoka, tulichaguliwa vijana 12 tu katika wilaya nzima ya Songea vijijini, kati ya vijana zaidi ya 2000 tuliofanya mtihani ule kwa wakati ule. Ilikuwa ni jambo la heri na lenye furaha na lenye kutia moyo na lililoleta wageni wa kila aina, wakiwemo walimu wangu kuja nyumbani kwetu kunipongeza na kumpa hongera baba yangu. Kiukweli nilijisikia faraja sana, lakini nilizidi kumwomba Mungu aweze kunisimamia katika safari yangu ya elimu ya sekondari ambako nilikuwa naielekea kwa wakati huo, huku wadogo zangu walikuwa wakinitizama kwa jicho la pekee kabisa, wakiona kuwa kesho yao itakuwa nzuri zaidi kupitia mafanikio haya ambayo yameanza kuonekana awali kwa wakati huo. Nakumbuka barua pamoja na fomu ya kujiunga na shule ya Tabora Boys ilifika kijijini kwetu kupitia sanduku la posta ambako mtendaji kata alileta kwa baba yangu akiambatana na afisa elimu kwa wakati ule. Na barua ile iliambatanisha mambo muhimu ya kuzingatia niwapo shuleni, lakini hasa ikitoa maelekezo juu ya vifaa ambavyo nilipaswa kwenda navyo kwa wakati ule. Hakika baba yangu aliniambia, mwanangu, usijali, naona hofu yako kubwa ipo katika vifaa hivi ambavyo vimeorodheshwa hapa, kwa sababu ilipaswa tununue kwa wakati huo. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 1 ya mwisho wa mwezi au ya mwanzo wa mwezi, ambako kijijini kwetu kulikuwa na utamaduni wa kufanya mnada. Baba yangu alitoa baadhi ya mifugo kadhaa na aliniambia kesho uzuri wake kuna mnada, hivyo tutawajibika kwenda mnadani mapema tukauze baadhi ya mifugo kwa vijisenti tutakavyopata, basi niweze kukununulia mahitaji yako huko huko mnadani. Na kesho mapema mimi na baba tulikuwa tukiswaga mifugo yetu kuelekea mnadani, wakiwemo kondoo na mbuzi. Tulifika mpaka mnadani na Mungu si Asumani, tuliweza kuuza mifugo ile mapema tu na tukapata fedha. Baba yangu aliniambia, mwanangu, nipo kukupambania kuhakikisha unafikia hatima yako na ndoto yako hiyo ya kielimu, lakini nafanya hayo yote jua kwa ajili ya maisha yako, lakini hasa wale wadogo zako. Kesho naweza nisiwepo mimi baba yako, lakini kama utakuwepo mwanangu, na elimu hii itakufanikisha kupata kibarua chochote ambacho kitakulipa mshahara, basi nilikuwa naomba jinyime uwasaidie na wale wadogo zako. Natamani sana hali ya pale nyumbani iweze kubadilika. Kumbuka wewe ndo mtoto wa kwanza. Nikamwambia baba, nakuelewa sana baba yangu, na mimi nikutoe hofu. Natambua fikra, napaswa kupambana kama mwanaume katika elimu, lakini nikijua nyuma kuna wadogo zangu ambako kama elimu hii itaniweka sehemu, sina budi kuwasaidia. Natambua hilo baba yangu. Baba yangu alikuwa akiniambia maneno hayo na alikuwa akifarijika sana na kuonyesha uso wake wa tabasamu, nami nilipokuwa nikifunguka kutoka ndani ya moyo wangu kumwambia kuwa natambua hayo yote anayonieleza, na kama elimu hii itaniweka sehemu, sina budi kuwasaidia wadogo zangu. Maneno yangu mara zote ndio yalomfanya baba yangu aendelee kuhangaika huku na huku kunipambania, kwa sababu nilimtia moyo hata katika matokeo yangu. Siku ilifika ya mimi kuondoka Songea na kuelekea Tabora, tayari kwenda kuanza safari yangu ya elimu ya sekondari. Nakumbuka mama yangu aliniambia hivi, mwanangu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa umepata baba ambaye anakupambania kuhakikisha unaifikia ndoto yako ya kielimu. Jua mimi mama yako sitochoka kukuombea huko uendako. Bila shaka hata wadogo zako wapo kukuombea. Ila kikubwa mwanangu, naomba katika kila lililojema kwako kesho na kesho kutwa, basi kama elimu hii itakuweka sehemu, usisite kutusaidia baba yako, mimi na wadogo zako. Hayo ndio yalikuwa maneno ya mama yangu siku ile ambao tulikuwa stendi kuisubiri gari ya kwenda Tabora. Kama unavyojua ndugu msikilizaji, kwa sisi familia ambazo ni za chini, huwa kabla hatujaondoka kuelekea huko ambako tunaenda kupambana, huwa tunapata nasaha nyingi sana kutoka kwa wazazi wetu, ikiwemo na mimi kwa wakati ule. Tofauti kabisa na zile familia za kitajiri, huwaga waambiwi kabisa maneno hayo ambayo kama sisi tunaambiwa misili ya kwenda vitani. Ndugu msikilizaji, niseme tu kwa maombi ya familia yangu na jitihada zangu nilimaliza elimu yangu ya sekondari salama na Mungu si asumani. Hakika Mungu pia amtupi mja wake. Nilikuwa tena miongoni mwa watoto waliochaguliwa kujiunga na elimu ya juu kwa maana ya advanced level, na nilichaguliwa kujiunga na taasisi ya PCB kwa maana ya combination. Shauku yangu kubwa, nilitamani siku moja niweze kuja kuwa daktari bingwa na niweze kulisaidia taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuokoa maisha ya wengi ambao walitangulia mbele za haki kwa wakati huo dhidi ya magonjwa mbalimbali yaliyowakabili. Sio tu kwa sababu ya umaskini uliokuwa umekisiri katika taifa letu kwa wakati huo, la hasha, lakini sababu iliyochangia wengi kupoteza maisha ilikuwa ni uhaba wa wataalamu wa afya kwa wakati huo. Hivyo nililiona hilo, nilitamani nami siku moja niweze kuwa katika jopo la wataalamu wa afya ili niingie kwenye mapambano hayo dhidi ya magonjwa mbalimbali ambayo yalikuwa yakimaliza ndugu zetu. Na ndugu msikilizaji, Mungu pia alinisimamia katika safari hii ya elimu yangu ya juu. Nilimaliza salama na baadaye kwenda kujiunga na elimu ya chuo kikuu kwa maana ya shahada ya kwanza ya udaktari. Na nilipoimaliza nilichaguliwa tena kwenda kujiunga kusomea udaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Lakini katika hayo yote, hapo kulikuwa na changamoto nyingi sana za kifedha. Ndipo ilimlazimu baba yangu auze mashamba karibia yote, lakini hata kuingia deni kwa kuweka zamana ya nyumba yetu. Lakini nilihakikishiwa na taasisi tofauti tofauti ambazo waliniambia mara baada ya kuimaliza elimu hiyo tu basi wataniajiri moja kwa moja. Hivyo niliwasiliana na mzee na kumhakikishia kuwa baba, usijali kabisa kuhusu madeni hayo, nina uhakika wa kupata kazi kwa 100% kadiri nilivyoahidiwa na mataasisi mbalimbali, kwa sababu kwa wakati huo wasomi walikuwa wachache sana. Mzee aliweza kunitumia zile fedha kwa njia ya posta nami kuzipokea kuendelea na mapambano hayo. Katika familia yangu, kwa elimu hiyo ambayo nilikuwa nikiipambania, hakika iliingiza umaskini mkubwa kupita hata ule wa mwanzo. Lakini ndani Ya mioyo ya wazazi wangu na wadogo zangu liliongezeka tumaini kubwa kwangu, wakiamini kesho yao itakuwa nzuri zaidi kupita kipindi hicho kigumu ambacho walikuwa kikipitia kwa wakati huo. Ndugu msikilizaji, ni kweli nilimaliza na taasisi nyingi ambazo ziliniahidi hazikuniangusha. Niliajiliwa. Na hapo ndipo baba yangu alinikumbusha kuwa nilisahau kuhusu lile deni, kwa sababu anayemdai amekuwa akimsumbua mno na lilikuwa ni deni ambalo lina riba ndani yake. Nikamwambia baba, usijali, kwa kuwa nimeshaanza kazi basi kila kitu kitakuwa sawa. Basi tuliwasiliana hivyo tu na mzee. Deni lilikuwa la zaidi ya 600,000 kwa wakati ule, ilikuwa ni hela nyingi sana, sio kama sasa. Hakika hapo ndo ulikuwa mwanzo mbaya wa safari yangu na ujana wangu mara baada ya kupata hiyo kazi yangu. Hakika hapo ndipo nilipoamini ule msemo wa wahenga waliosema, maskini akipata matako hulia mbwata. Ndugu msikilizaji, nakumbuka kwa kiasi cha fedha alichokuwa anadaiwa mzee kwa nyumba ambayo aliweka zamana, niliweza kutuma 150,000 tu kwa ule mshahara wangu wa kwanza. Lakini baada ya hapo, hakika ulikuwa ni mwanzo mbaya wa safari mpya maisha yangu mimi Grayson mara baada ya kuajiliwa. Yalikuwa ni maisha mabaya ya ujana wangu ambayo ya leo najutia. Huwezi amini ndugu msikilizaji, nilijisahau kabisa. Nilisahau kabisa magumu tuliopitia na familia yangu wakati wananipigania kuifikia ndoto yangu hii ya kielimu. Niliyasahau kabisa maneno yenye hekima na busara aliyopata kunieleza baba yangu kila mara. Kwa wakati huo nilipata marafiki wengi sana wa kila aina, ambako walianza kunibadilisha tabia yangu taratibu na baadaye kujikuta ni mtu wa viwanja. Hapo awali nilikuwa sijawahi waza hata siku moja kutumia kilevi, lakini kutokana na kazi zetu basi niliona starehe sana muda naotoka kazini, basi kupitia kwenye pabu mbalimbali kukutana na wafanyakazi wenzangu na marafiki wengine wafanya biashara, tukizungumza mawili matatu, na huko ndo nilipojifunza kuanza kutumia hivyo vilevi pamoja na sigara. Nakumbuka siku hiyo tulikunywa sana, tukijipongeza kwa kazi ambazo wengi wetu tulikuwa ni waajiriwa wapya kwenye taasisi ile. Hivyo tulijipongeza sana na tukawa tunashare mambo mengi sana ya kimaendeleo tukiwa pale mezani tukipiga tunge katika pabu fulani. Siku ile nakumbuka nililewa chakali kabisa, nikawa sijitambui. Marafiki zangu mara baada ya kutoka pale walikuwa ni watu wa kupeana kampani sana. Ujue ndugu msikilizaji bwana, yani bila shaka hata vijana wa sasa hivi nadhani mnaliona hilo. Vijana muda mwingine tunakuwa ni wanafiki sana, na kama hutoweka akili kichwani nadhani utakuwa mshahidi. Yani ukienda pabu, vijana wenzako wanapokupa kampani, unaweza ukalewa kwa kusindikiza mpaka nyumbani, wakakutunzia vitu vyako, na kesho ukaamka ukakuta kila kitu chako ni salama na walikurudisha salama. Ni maisha ambayo yanakuaga ya watu wanakusapoti kiasi hicho, tofauti kabisa. Labda ukienda kanisani unaweza ukute mkatoka kwenye ibada, lakini usikute mtu ana time na wewe. Kama mtu alikuja na gari, hata lift asikupe. Lakini maisha ya kule pabu yanakuwa ni tofauti kabisa, na mtu yuko tayari kutoa pesa yake akakununulia pombe na ukanywa unavyotaka, lakini asikupe hela ya unga. Kwa hiyo nadhani unanielewa vizuri. Hayo ndo maisha ya walevi, na mimi nilikuwa nimevutwa huko na niliona nimepata kampani kubwa sana, na niliwachukulia kama ndugu zangu kwa wakati huo. Niliwasahau kabisa ndugu zangu ambao niliwapitisha katika dimbwi zito la changamoto kwa ajili ya kuifikia Elimu hii ambayo leo inanilipa mshahara na kuuchezea huko pabu. Kama kawaida niliamka asubuhi na mapema na ikabidi nitafute supu ili niweze kutoa ile hangover. Mara baada ya kuweka mwili fresh nilielekea kazini moja kwa moja. Na nilipofika kazini nilikutana na sekretari wetu mmoja ambaye aliniletea bahasha na kuniambia kuna ujumbe wako umetumwa kupitia sanduku la posta letu. Bila shaka nilitambua umetoka nyumbani kwa sababu nyumbani niliwaambia kwa sasa watumie sanduku la posta la ofisi hiyo ambayo nilikuwa nikifanya kazi katika taasisi fulani nikiwa kama daktari bingwa wanawake. Nikaifungua bahasha ile na ujumbe ulisomeka hivi: mwanangu Grayson, mdogo wako Rosie amemaliza mtihani wa darasa la 7, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuchaguliwa. Nilikuwa na kuomba mwanangu, najua kwa sasa umepata kazi, bado unajipanga kimaisha, lakini nilikuwa na kuomba umsaidie walau kumtafutia shule za watu binafsi na yeye aweze kupiga hatua na kuweza kuifikia ndoto yake ya kielimu, kwa sababu dada yako anapenda sana kusoma. Nilisoma ujumbe huo na nikashusha pumzi na kuirudisha ule ujumbe katika bahasha, kisha kuelekea ofisini kwangu na kuweka ujumbe ule katika drawer yangu. Hakika nisiwe mwongo ndugu msikilizaji, ule ujumbe niliupuuza tu na niliutelekeza katika moja ya drawer yangu ya pale ofisini. Maisha mengine yaliendelea. Kwa wakati huo nyumbani walikuwa wakisubiri pia niweze kutuma barua ili wapate majibu wa kile walichokiomba kutoka kwangu, kwani kwa wakati huo simu hazikuwepo kama sasa. Japo mimi tayari nilikuwa natumia simu moja aina ya Philips, lakini pia kwa kule vijijini kulikuwa na vibanda vya simu, lakini simu hakika zilikuwa bado, hivyo tulikuwa tukiwasiliana sana kwa njia ya barua. Ilipita miezi kama mitatu hata sijali chochote kuhusu nyumbani. Nilichokuwa nakijua kwamba sasa napaswa kujiandaa vizuri kimaisha kabla ya kuanza kuwasaidia ndugu zangu. Nilipanga kwanza nijenge alau hata ninunue kagari ndipo nianze kuwasaidia wadogo zangu. Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu kwa kipindi hicho. Niliona nisipofanya hivyo naweza nisifanye chochote kile, lakini nilisahau kabisa wakati ule baba alipokuwa akivitoa vya kwake, yeye alikuwa hana hata hivi ambavyo mimi nilikuwa ninavyo kwa wakati ule. Hakika kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Nimeamini ya walimwengu. Ilikuwa imepita tena miezi kama miwili hivi. Nakumbuka siku hiyo asubuhi na mapema kabisa kama kawaida nilikuwa nikiingia ofisini, na kabla sijaingia katika ofisi yangu, sekretari aliniita. Mr. Grayson, kuna ujumbe wako hapa. Alinipa bahasha kake na nilitambua fikra kuwa bahasha hiyo ilikuwa imetoka nyumbani. Niliichukua na kuelekea moja kwa moja mpaka ofisini kwangu, kisha kuufungua ujumbe ule. Ujumbe ulisomeka hivi: mwanangu Grayson, baba yako anaumwa sana, lakini bila shaka ile barua tuliokutumia kipindi kile ya kumsaidia mdogo wako Rosie kumsomesha, sijui kama uliipata. Lakini nilichokuwa naomba mwanangu, kwa sasa ungeachana kwanza na kumhangaikia kumsomesha Rosie uokoe maisha baba yako, kwani mama yako kama unavyojua sina chochote na nilikuwa nikimtegemea baba yako. Sasa hivi ninapozungumza yupo kitandani, sio wa leo wala wa kesho. Lakini mwanangu, bado pale ambako baba yako alikopa wanaotudai wanaendelea kutusumbua na sijui hatima yake ni nini. Lakini mwanangu, sijui umepatwa na nini huko. Sisi tunakuombea katika kazi zako, lakini ni miezi 7 sasa tangu upate kazi, haujawahi kututumia barua wala kuja kututembelea. Lakini nachokuomba kwa sasa mwanangu, umuokoe kwanza baba yako, maana yu mahututi. Kwa wakati huo pia ujumbe mfupi ulikuwa ukiingia kwenye simu yangu ile ya Philips. Huyu alikuwa ni jamaa yangu ambaye tulipata kuongea kuhusu kuniagizia gari na kuna kiasi ambacho nilikwisha kitanguliza.
Akaniambia, Grayson, sasa ile gari ipo tayari, kwa hiyo iandae hela ili uweze kuichukua, kwa sababu ukichelewa kuna jamaa inaonekana pia ana pesa anaitamani, na kama unavyojua jamaa anatuuzia gari kwa bei ya mseleleko kidogo. Basi nikamwambia yule mshikaji wangu alikuwa anaitwa Richard, nikamwambia okay, poa, ngoja nikitoka ofisini nitakucheki ili tuone tunafanyaje. Lakini ndugu msikilizaji, nilikuwa nipo katika njia panda ya kipi nifanye, lakini tamaa zangu za ujanani nililichukulia ile barua ya baba kuumwa ni jambo la kawaida. Nikahisi huenda mzee atakuwa na homa tu ya kawaida, ila mama amejaribu kucomplicate, na nikaona ni vyema nikaichukua ile gari kwanza ili sasa niweze kufanya safari, manake ni muda mrefu nilikuwa sijaenda nyumbani. Kwa hiyo nikaona ni vyema nikamaliza lile deni, zeni niombe kalikizo niweze kuelekea nyumbani kwa ajili ya kumuona baba yangu na kuangalia namna gani ya kuweza kumsaidia. Basi mara baada ya hapo nikatoka ofisini na nikamcheki Richard, tukakutana sehemu ambako tulipanga kukutana ili niweze kumalizia kile kiasi na kunipatia ile gari. Ilikuwa ni gari fulani aina ya Toyota na nilimaliza ile deni na kunipatia. Baada kama ya siku mbili nikafanya taratibu zote za kuomba ruhusa ili niweze kwenda kumuona baba yangu, kuambia kwamba baba yangu anaumwa sana. Lakini wakati ruhusa inatoka iliambatana pia na barua ambayo ilikuwa imetumwa tena kwa siku hiyo baada ya ruhusa kutoka. Nilipopokea ile barua, huwezi amini ndugu msikilizaji, huwezi amini kabisa. Nilifungua ujumbe na ujumbe ulisomeka hivi: mwanangu Grayson, mama yako siamini kwa hiki ambacho nimekuandikia, lakini naomba ukipokee tu mwanangu. Tulikosa hela za matibabu na baba yako amepoteza maisha. Nilikuwa nakuomba kama itakupendeza uombe ruhusa huje umzike baba yako. Litakuwa ni jambo sio zuri kabisa mwanangu, kama baba yako atazikwa na wewe hutahudhuria katika mazishi, na kumbuka wewe ni mtoto wa kwanza. Hakika sikumaliza kabisa kuusoma ule ujumbe pale ofisini, bali nilijikuta nalia kilio kisichokuwa cha kawaida kabisa na kuwashangaza wafanyakazi wote walioko pale ofisini. Lakini sikuwa na budi mtoto wa kiume kulipokea hilo. Nilikubali tu. Na ofisini pia kulijawa na simanzi mara baada ya wafanyakazi wenzangu kugundua kuwa nimefiwa na baba yangu. Wengi walisema tutaambatana wote kuelekea huko kwenye mazishi. Na kesho mapema ilikuwa ni safari ya kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Songea kwenda kushiriki mazishi ya marehemu baba yangu. Niliambatana na wafanyakazi wenzangu. Safari ilikuwa ni ndefu kidogo ya kutoka Dar es Salaam mpaka Songea. Lakini tukiwa njiani nilikuwa ni mtu ambaye nilijisikia vibaya sana kwa yote aliyofanya baba yangu, na mpaka sasa ametoweka katika ulimwengu huu wa sasa tunaoishi. Hakuna lolote jema nililofanya kwake. Nilijisikia vibaya sana, lakini nilikumbuka ile barua alionitumia kwa maandishi ya mkono wake wa kuniomba hela na kunikumbusha kumsaidia mdogo wangu Lozi ambaye hakuchaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari. Nilijisikia vibaya sana hata kwa kutokujibu tu ile barua kwamba inawezekana au haiwezekani, sikuwajibika kufanya hivyo. Nilitamani nikamkute baba yangu nimuombe msamaha kwa hiki ambacho kimetokea, lakini ilikuwa too late. Baba yangu alikwisha poteza maisha. Hilo ndo lilikuwa likinisumbua kila mara wakati tukiwa njiani kuelekea kwenye mazishi ya marehemu baba yangu. Nilikuwa najisemea nitaiweka wapi sura yangu mimi?
Taiweka wapi sura yangu? Muda huo nilikuwa nikiyakumbuka kila lililo zuri ambalo baba yangu alilifanya kwa ajili yangu. Nilikuwa nikiyakumbuka mahangaiko yote baba yangu alikuwa akiyapitia kwa ajili ya mimi Grayson kuifikia ndoto yangu ya kielimu, lakini sikurudisha fadhila yoyote kwake. Hakika tuwasaidie kwa vidogo tulivyobarikiwa wakiwa hai, maana wakishapoteza maisha usije ukajuta kama nilivyokuwa katika majuto ambayo yalikuwa sio ya kawaida kabisa. Basi tulifika mpaka nyumbani, na tulipokuwa tukikaribia nyumbani, sauti za vilio vilikuwa vikisikika kuomboleza msiba wa marehemu baba yangu. Wakati huo tulikuwa na gari mbili, ya kwangu pamoja na gari nyingine ambayo niliambatana na wafanyakazi wenzangu. Niliposhuka tu kwenye gari, katika kundi la wanawake ambao walikuwa wakilia mno, alikuwepo na mama yangu pia. Alitoka na kuja kunilaki na alijikuta anaongeza kilio ambacho kilikuwa sio cha kawaida kabisa. Hivyo alinifanya na mimi nilie zaidi pale msibani. Mama yangu alilia mpaka akapoteza fahamu. Alikadhalika wadogo zangu walikuwa wakilia mno. Tena mdogo wangu Lozi alikuwa akilia mno huku akinitizama. Niliwakusanya wadogo zangu na kuwakumbatia kuwa wajihisi salama, kaka yao nimerudi. Lakini nilijisikia aibu mno kwa kibanda kilichokuwa pale nyumbani. Mazingira yalikuwa sio mazuri kabisa. Kwa wale wafanyakazi wenzangu nilisikia wakinong'ona,
Shoga. Nini? Ah, uoni? Yaani Grayson hela anazozitawanya huko mjini, kumbe kwao kuna kajibanda tu hapa. Ndo nashangaa shoga. Yaani huko mjini anavyojifanya bosi, kumbe hamna lolote. Hebu nyie tulieni hapa, mpo msibani. Tutulie nini? Wewe ni wale wale. Unampoteza mwenzako badala ya kumwambia ukweli.
Nilikuwa nikiasikia manong'ono haya kutoka kwa wafanyakazi wenzangu walikuwa wakiteta pale msibani. Nilijisikia vibaya mno. Hakika nilikuwa nikibubujikwa tu na machozi, hasa nilipokuwa nikiwatizama wadogo zangu.
Mzee Kombo, sikia, sikia. Huyu aliovaa suti nyeusi ambaye amekumbatia wadogo zake, huyo ndo mtoto wa kwanza huyo mzee nilikuwa nakwambia kila siku. Linakuja hapa linajilizaliza na magari yake ya mahela kibao. Aibu mtupu. Haiwezekani mtu aje na gari yenye mahela kibao ameshindwa kumlipia baba yake fedha ndogo kiasi kile kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Kweli kabisa mzee mwenzangu. Aise, hii dunia. Na babake nasikia alikuwa akijitoa kwa kila hali kuhakikisha anasoma, na hata hii nyumba zinadaiwa kwa ajili ya ada ambazo alikuwa akimtumia kwa wakati huo. Aswa, hujakosea kabisa mzee Kombo.
Naam, na mimi sina la ziada, na huu ukiwa ni mwisho wa sehemu ya kwanza wa simulizi hii. Kumbuka simulizi hii ina sehemu tatu tu. Endelea kuungana nami katika sehemu ya pili, alikadhalika na sehemu ya tatu, tujue yapi babu anataka kutueleza. Ulikuwa nami msimulizi wako kupitia hapa hapa PSM, kwa maana ya Pangapanga Simulizi Mix. Ni mimi msimulizi wako Laban Pangapanga. Tukutane tena wakati mwingine. Asante na karibu.